Itatoa uelekeo sahihi kwa mnakoenda. Kwa hiyo yamepatikana yote, ni jambo zuri sana. Mwalimu aliongea jana kwenye mkutano na waandishi wa habari kabla ya mechi kwamba ni muhimu kushinda mechi hii na kuendelea kupunguza tofauti ya alama kati ya timu ambazo ziko juu na ilipo Azam FC. Na nadhani nimesikia leo kilichotokea, kwa maana yake gepo linapungua kidogo na ni jambo zuri pia. Tumefurahi.
Kilichotokea kule Manyara.
Tumefurahi kwa sababu pengo la alama linapungua na mwisho wa siku ndio tunachoshindania, kwa sababu tunacheza ligi kushindana, huyu akipungua hapa, huyu anapita hapa, huyu anakwenda hapa, kwa ni jambo zuri.
Kuona nyewe mlikuwa mnaomba mechi ishe 1-1 kule ili gap
Mechi ya kwetu sisi
Kwa sababu umesema mmefurahi,
lipungue hapa.
Mimi nilikuwa naomba hata wafungwe.
Ah, ulikuwa unaomba Simba wafungwe.
Sasa ndio hata hiyo moja pointi moja uliopata mimi sitaki wapate.
Ah,
Kwa sababu si ndio hivyo tena,
ndio.
mpo kwenye mbio.
wakipungua pointi, kwa sababu hata wao hata kama watu hata kimoyomoyo tu lazima walikuwa wanaombea na sisi kutupoteza alama.
Ili msiwakaribie.
Ndio tunakwenda hivyo, ndio mpira uko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeshinda, ni jambo zuri, tunaangalia mechi inayokuja.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kushinda dhidi ya KMC na wachezaji vijana wazuri wenye kasi pia?
Sio tu hilo, lakini ukiwaangalia wachezaji wengi wa KMC walikuwa Azam, makocha wao wote walikuwa Azam.
Yes. Ilikuwa za msimu.
Kwa kuna kitu fulani hivi cha kushindana kinakuwepo kwenye mechi kama hizi. Na lingine kubwa zaidi ni kwamba wanatumia uwanja kama tunaotumia sisi. Kwa hiyo hawakuwa wageni kabisa kwenye mazingira haya. Kwa hiyo lazima utaona kama katika mazingira kama hayo mechi itakuwa ngumu, lazima kutakuwa na ushindani mwingi sana na umejitokeza. Mwisho wa siku tumeshinda, tunafurahi. Tunafurahi.
Mmeanza raundi ya pili kwa ushindi. Pengine kocha pia anazungumziaje ugumu wa raundi hii? Tunafahamu kila mtu anataka kushinda mechi zake na kujiweka katika nafasi nzuri.
Technically hatujaianza. Tulianza mechi na JKT, hii ni mechi ya pili ya raundi ya pili.
Mechi iliyopita.
Lakini anajua ugumu kwa sababu sasa anakwenda kucheza na timu ambazo alikutana nazo. Unajua kocha alipokuja mechi yake ya kwanza kabisa ilikuwa dhidi ya Pamba hapa ikawa sare. Alafu mechi ya pili na KMC. Na amesema hapa kwamba mechi ya kwanza na KMC timu ilishinda 4 comfortably, lakini leo haikuwa hivyo. KMC wamebadilika sana na wamecheza vizuri zaidi kuliko walivyocheza mechi ile. Ana matarajio kwamba mechi zinazokuja ndio zitakuwa ngumu zaidi.
Mechi ile ya kwanza.
Kwa hiyo anaiandaa timu vizuri zaidi kuanzia kwenye mechi dhidi ya Pamba inayokuja, kuna mechi na Mashujaa hapa tarehe 15, halafu kuna mechi na Coastal Union tarehe 19 na hiyo mechi ya tarehe 24.
Hiyo mechi.
Mbona humtaji mpinzani wa hiyo mechi ya tarehe 24?
Mbona humtaji mpinzani wa mechi tarehe 24?
Tarehe kuna tarehe haitoshi.
Hapana, watu
Sasa
Wengine umewataja
hawajui
hawaelewi
wapinzani.
Haitoshi.
ni nani huyo.
Nyinyi sasa mtatusaidia pengine.
Hivi anakuja hapa au mnamfuata? Ah, mnamfuata.
Sijui watachagua wapi. Yeye wao ndio wenyeji.
Ni yeye ndo mwenyeji.
Yeye ndo mwenyeji.
Wenyeji wao ni Simba. Kwa hiyo tutasubiri watu waambie ni uwanja gani ambao tutacheza.
Kwa popote nyie mpo tayari.
Sasa tutafanyaje?
Hata kwa raha tu.
Ukiwa mgeni huwezi kuchagua uwanja, una.
kuna jinsi.
Huchagui nyumba. Sawa, watu walikuwa wanataka kumtazama Zouzoua wa Azam FC. Je, yaliyomo yamo kama ya Zouzoua wa upande mwingine?
Nani?
Wadau.
Wanataka kumtazama nani?
Zouzoua I think.
Kama upande mwingine upande gani?
Wa Young Africans.
Hakuna Yanga Zuzu. Zuzu yuko mmoja tu.
Yanga ni Zouzoua.
Ah, kumbe kule kuna Zuzu afu huyo Zuzu.
Kule ni Zouzoua.
Yule ni Zouzoua.
So umeona tofauti eh? Umeona tofauti eh?
Ila zinavyoandikwa ni kama zina shabiana.
Haziandiki sawa. Huwezi kuandika, yani huwezi kusema kuandika sawa alafu huku inakuwa hivi.
Haziandiki sawa. Ila kwenye usajili walisema kwamba na nyie mmetafuta wadau na upande wa pili.
Wakina nani walisema? Wewe tusikize sisi, tusikize sisi. Wewe unasikiza wadau wapi bwana sisi bwana? Nyinyi ndio matokeo yake watu wanazungumza kuhusu Fei, mnakwenda kuuliza watu wengine baada mje kwetu hapa.
Sasa
Sisi ndio wenyewe tuulize sisi. Sisi tumemleta huyu ni Landry Zuzu, amekuja hapa tumeleta watu wawili.
Nyie ndo mnawaamuru.
Zuzu na Zizu.
Na
Si mnajua? Si mnajua? Unamjua Zizu?
Zidane.
Zidane
Zidane.
Sasa kwani nani sasa?
Ali Sereri.
Si ndio wachezaji wetu hao.
Zidane.
Tumeleta na haya, kuna mtu mwingine ana Zizu huko kwao.
Hawana, hawana.
Sasa bwana sisi ni sisi, hatufananishi na watu wengine bwana. Tafadhali bwana. Hebu mtake radhi bwana.
Lazima Zizou.
Sisi tuna Zizu na leo wote umewaona.
Performance ya hawa wachezaji unaizungumziaje?
Ya, amecheza vizuri sana. Unajua kama Landry Zuzu ameanza na amecheza vizuri sana, touch nzuri, ana mguu mwepesi sana wa kushoto, apiga pasi nzuri, ana utulivu kucheza kwenye maeneo yake. Superb. Umeona Zidane ikaingia ile mikimbio ya mipira nyuma ya beki anavyokimbia ametingisha sana. Ni kwamba tu haikuwa bahati, lakini angeweza kutengeneza madhara zaidi ya ilivyokuwa, kwa sababu ile cross yake ilikuwa ni mtu kuwepo pale na kufunga tu. Wakati mwingine unasema kama kuna mtu ameweza kukimbia pembeni na kuwahi na kupiga cross, kwa nini wewe katikati kukimbia na kuwahi golini mpaka mpira cross inapiga na kosa mtu? Kwa lakini haya ndio mambo kwenye mpira yanatokea, ila ingeweza kuwa goli kama kungekuwa na mtu pale. Kwa hiyo Anaonyesha mwanzo mzuri na bila shaka hamna Mtanzania ambaye hajui uwezo wa Zizou. Hakuna ambaye hajui.
Kuna ambaye hajui.
Asanteni sana.
Mmoja wa watu ambao walifurahia sana Zaka baada ya kuona ile kocha wa Yanga anaondoka, anatambulishwa ile kocha wa Singida na kusema kwamba wale wanazuga tu sasa hivi, kwamba yani ni ndugu.
Wa Singida kaposti Masanza na mshtuko, mara wanagombania mua.
Nani anagombania Mungu?
Si uliposti video ya wasichana wawili?
Mimi sasa Masanza ni msichana kuanzia lini?
Zaka
Au tangu
Hapana, ile
Zaka
atamani kuvaa wigi la Christina mmeshamuona msichana.
no, iko hivi.
Eh bwana, umeona hawa sasa eh?
Yaani ile video inachomaanisha ni kwamba ni ndugu, umemaanisha kama ndugu wawili wanagombania mua.
Mdogo wangu lile wigi lile wanakuwa na msichana sasa eh? Si wewe umesema wewe na Irene.
Mimi na Irene wapi? Mimi nilisema mimi na Irene, lakini wewe ulikuwa na maana zako.
Mimi sikuwa na maana. Mimi nimeposti watu wanagombania mua. Wanagombania.
Lakini haikuwa mimi na Irene.
Wewe ndio uliosema, wewe ndio uliosema wewe mwenyewe nani?
Wewe pale uliposti baada ya taarifa ya Masanza.
Mimi nimeposti watu wanagombania mua. Lakini mbona kuna vitu vingine huko nyuma nimeposti vingi, wengine walikuwa
Vingi
Na ukaenda ukaposti tena Masanza yuko na mua, ukasemaje?
wanagombania kisu, wengine wanagombania nini?
Ile video ya Masanza ukaiposti tena. Ukasema amekubali.
Masanza
ameshtuka.
ni Masanza akasema ule mua walikuwa wanagombania wadada wale na kautaka au ndio wanaenda kuchukua yeye.
Alivyoenda kwenye press na mua. Wewe ndio ulivyosema kwenye posti yako.
Okay, basi jambo zuri. Kimsingi ni kwamba huwa tunataniana tu, haya mambo tunataniana na kina Masanza kunogesha mawa.
Lakini umeona kilichofanyika. Kwa kocha kuondoka, lakini si football.
Mimi nilichoona ni kwamba Masanza, yani Singida ililalamika. Nadhani badala ya kulalamika kwenye media wangeweza kuchukua hatua za kisheria kama walikosewa. Ndio mpira unakuwa uko hivyo. Au labda tunanogesha kwenye mitandao. Kama kunogesha sawa, lakini kunogesha isifanye klabu inanogesha, sio. Kama kulikuwa na uvunjifu wote wa taratibu, kama hazikufuatwa wangefuata utaratibu, ilikuwa jambo rahisi, linaisha mapema tu asubuhi tu.
Uliandika sana kuhusiana na kocha wa Yanga aliyeondoka, kipindi anasema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kaandika sana, unaamini hicho pia ni sababu ya yeye kuondoka?
Hapana, sitaki kuamini katika hilo na wala sitaki kwenda deep kwenye kuondoka kwake.
Intensity.
Ila ukiniuliza kuhusu intensity, nitarudia tena kwamba ametukosea adabu na aondoke salama.
Uliandika kuhusiana na intensity.
Hiyo ndo ambacho tunachosema. Lakini kwamba sababu atajua mwenyewe, lakini kwamba tu aliposema kile alichokisema kilikuwa hakina nidhamu, kwa sababu amekitoa kama excuse katika vitu ambavyo yani haikuwa na maana kabisa kukisema katika wakati ule.
Ila kuhusiana na intensity.
Ilikuwa haina maana yoyote kwa sababu sio kitu kipya. Sio kitu kipya kwa maana kwamba anasema ligi yetu haina intensity, si kulinganisha na Afrika Kusini na Algeria na nani na nani. Sasa kwani hiyo ni kitu, hicho ni kitu kigeni? Yani ndo amegundua yeye. Hicho kitu kinajulikana tu kama hakuna intensity, alitakiwa awaambie kwa nini hajashinda. Hicho ndio kitu ambacho atakiwa wajue watu wake, hata mashabiki wao wajue hicho kitu. Sio tuanze kutuambia sisi kwamba intensity. Kwani mechi inaisha alafu unaanza kutuambia matatizo nyumbani kwako, sisi anatuhusu nini? Ilikuwa ni dharau kwa Watanzania, na ilibidi sisi wenyewe Watanzania tusimame kupiga kelele, kwa sababu hatuwezi kuwasubiri wengine watupigie kelele. Tunapiga kelele si wenyewe, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametusikia, tutabaki salama.
Babzaka, hii title uliandika kwenye caption uliandika kwenye picha ya Ahmed Ally uliopost, hii ni lugha ya wapi?
Hicho kibarabaigi.
Na ina maana gani?
Ina maana gani?
Unajua barabaigi wewe?
Barabaiki iko wapi? Hapana.
Umeshasikia barabaigi?
Hapana.
Watu wanaopatikana ukanda ule, yani ule
Kuna namba mle
Upi?
ukanda ule.
Uli? Upi?
Wa Manyara?
Ule ukanda wa Manyara, sijui Hanang, sijui wapi wapi kule ndo wenyewe
wameelewa, kwa hiyo wale
Kwa hiyo Barabaiki wameelewa ulichomaanisha.
wameelewa kule. Barabaigi kule Wahiraki ni watu wa maeneo yale wenyewe wameelewa, hamna shida. Wenyewe wameelewa.
Wasaidie basi na Waswahili wa Kariakoo.
Haiwahusu.
Wadau wa huku
Waswahili wa Chamazi.
Wao Mbeya tu hawahusu.
Wa Chamazi je?
Wachamazi.
Chamazi hahusiki kabisa na mambo.
Ila si mmefurahi?
Kufurahi, alhamdulillah tumefurahi sana na tutachinja kuku.
Kufurahi.
Chinja kuku leo.
Kisa Simba kupoteza alama.
Sisi tumeshinda mechi yetu. Kwani wewe unasema tumefurahi nini?
Wao walisema mmefurahi wao kudondosha alama pia.
Wao kudondosha alama tumefurahi. Sisi tumefurahi. Hivi ndio vitu tofauti, unajua kuna
Wanasemaga
Na kufurahi.
kufurahi na kufurahi.
ukiona mtu anaongoza ligi Simba hajacheza.
Ukifurahi sisi tumeshinda tunafurahi.
Wanasemaga ukiona mtu anaongoza ligi Simba hajacheza.
Okay, wacha waendelee kusema. Sasa mimi hapa nasema nini sasa?
Shukrani.
Nibishe au? Mimi naweza kubisha. Au unataka nibishe?
Unataka bisha?
Au unataka nini sasa?
Bisha.
Jamani, asanteni sana.
Bwana poa Babzaka.
Shukrani.